Ati vipi?
Mambo poa.
Mbona umefunga swala mwenzangu?
Amna, ni furaha ya kesho. Yaani naiwaza kesho itavyokuwa tamu kwa goli moja nitalolifunga ambao tayari nishaliota.
Unawaza Pacome Day?
Pacome Day tena Pacome Day. Yaani nataka kuona uwanja wa Taifa watu wanamvi wote, yani tulia dada Jeni tulia, bado kuna asubuhi, kuna watu hawajamaliza asubuhi, ni bure.
Kitaalam zaidi. Wewe mbona huna mpaka sasa hivi wenzako washapendeza?
Yaani mpaka Ally Kamwe kaweka mvi. Mpaka JSM kaweka mvi. Wazee wote wa Tanzania mpaka Bukoba, kila kijiji, mpaka kwenye madaradara, napanda daradara mvi, mabodaboda mvi. Yaani kila sehemu Pacome, mpaka kule Marekani wazungu wanaonesha Pacome yetu.
Mpaka wazungu kwenu huko Kagera ndani ndani.
Mpaka wazungu wanaweka Pacome, Pacome. Jiga, Jay-Z unamjua? Kaweka Pacome.
Nani anaitwa?
Jay-Z kaweka Pacome kaposti. Rihanna kaweka Pacome kwa kuisupport da Yanga Africa, timu ya GSM. Yaani hawa wote wameweka Pacome, Pacome.
Ndio maana unawaza sasa hapo unasema kwamba unaingiaje pale Benjamin Mkapa.
Yaani lakini itakuwa aibu kama utakuwa una Pacome, alafu pale watu wote ni mvi Pacome. Kuna wengine wana Pacome halisi, zile mvi original. Pacome, Pacome. Yaani ni Pacome. Yaani huyu Mwarabu atapokuja hapa Dar es Salaam atakuja kutuambia kati ya Mandela Road, Nyerere Road ni ipi barabara kubwa haswa.
Wewe mpaka sasa hivi hujaijua kubwa ni ipi?
Sisi watatuambia ni ipi kubwa. Yaani mimi naijua, lakini wao watatuambia.
Ila wewe unaijua.
Kwa kuwa barabara zote mbili zinalingana, inapita maroli, inapita hii. Yaani kesho ni kigoli ni hiki na kuhakikisheni dada Jeni.
Moja. 1-0.
Subiri. Yaani hata kama ni 1-1, lakini Yanga shindi ni goli ni hata kama ni 1-1.
Sasa Yanga anashinda au anatoa sare?
Yaani wanaobeti wawe, nawaambieni ukweli, kama unataka uwe tajiri, uwe bilionia, uwe trilioni, ununue magari, uwe tajiri kama Baraka Mpenja alivyo boss.
Unasema nao. Mpenja kumbe tajiri eh?
Tajiri, anisikilize, naomba ubeti. Yanga anafunga goli hili moja, alafu Simba kule Botswana ni na Aseki ni suluhu huko huko.
Moja. Kwani uko Botswana au Ivory Coast leo?
Mechi ya Simba na Aseki ni suluhu, alafu ya Yanga na huyu Mwarabu ni hili moja
Kwa hiyo ngoja kwanza. Kwa hiyo Simba anarudi na alama moja kutoka kule Ivory Coast.
na alama moja.
Hafungu.
Simba na ni Yanga wanatuacha pointi 3, lakini goli ni hili.
Moja.
Sasa ukinisikiliza mimi na ukabeti, weka hela.
Sasa subiri kwanza kwa sababu Simba anacheza usiku wa leo. Hebu niambie saa 4 ukitizama pale umesema kwamba wanatoka sare, suluhu ya bila kufungana au sare ya magoli.
Saa 4. Ndio. Mimi ninavyosema sare, hata kama ni 1-1, 2-2, hata kama 10 ni 10. Suluhu suluhu.
Hata kwa mfano kama goli pale nani unamuona?
0-0.
Kwa sasa hilo goli kwa hiyo hujamjua mfungaji mpaka sasa hivi, lakini anarudi na alama yake moja.
Simba ana alama, anarudi moja. Anarudi hapa. Yanga tunapata pointi hizi 3. Naweza nikaweka hadi mimi.
Hizo tatu sasa sawa. Tunatoka kwa Simba hapa tuje kwenu kesho Pacome Day, wanasema kitaalam zaidi pale Benjamin Mkapa mnakutana na CR Belouizdad.
Kwanza nataka nikiseme siku ya leo masaa 24 ilikuwa ni kama Idi, ilikuwa ni siku ya wanayanga furaha kuhamasisha. Tumemuona Ally Kamwe, tumemuona Jini Kindoki tunavyoamsha, yani tuna raha. Yani leo ni siku ya raha, kama una madeni leo ni raha raha, kama mimi baba nina raha.
Sasa madeni unasamehewa au inakuwaje?
Yani ni moyo kwanza unasamehe. Na kuna mabosi wameposti na wajua Manzese wamesema Yanga akifunga tunasamehe madeni. Kwa kifupi wana Yanga kokote uliko Tanzania, sasa Dar es Salaam, nilikuwa naomba jitokezeni pale kwa Mkapa ule uwanja, nendeni mkafurike, weka mvi, nendeni ukaangalie lile lipakome lile pande la dude lime.
Kwa sasa kwenye kushinda pale ndo Pacome au nani?
Nikiangalia pale kuna ile jamaa tulioifungua juzi ilikuwa imerokiwa.
Joseph Gede.
Kafunguliwa.
Waloki yule.
Kapigwa pini moja na okula bado hajafunguliwa. Tumemfungua kwa dua za Mungu. Uliona Ifei alichokifanya, kampiga mtu goli. Sasa kesho atachokifanya Okra. Unaona style? Oh my God, oh mama.
Ndio anafanya hivyo Okra.
Si ndio style yako hujaiona? Oh, usinichafue man.
Ndio anavyofanya.
Oh my God, oh my God. Oh my wow, oh man, usinichafue man. Oh mama. Ndio style zetu sasa hivi hatutaki kuchafuliwa. Unanuka kikwapa man. Unamuona sasa hivi Yanga raha. Katoka hii hapa king king king.
Mayele.
Kumbe hii haina lolote bana. Sasa hivi ni
Kumbe Mayele hana lolote. Sasa huyo unamzungumzia hapa ni Okra Joseph Gede.
Okra bado naongelea huyu Gwede, style yake hujaiona? Yaani sasa hivi anapofunga, sasa hivi ni oh mama, usinichafue man. Oh mama.
Kumbe hataki kuchafuliwa.
Yaani baada
Sasa wale wengine walikuwa wanasema sijui umepoa, umepoa, kumbe wale walikosea eh.
Okra, unajua Yanga tunavyosajili mchezaji, akishakuja Simba wanaenda kwa matawili wanafunga.
Sasa sisi tumeenda kwa God, tumepiga magoti, tumeliomba dua, tumetoa sadaka. Mungu kafungua, tumeona pale kampiga mtu chuma hizi. Sasa Hokula kafunguka. Kesho.
Sasa sio okra huyo, huyo Joseph Gede na wewe.
Unajua anamuongelea Okra naye nataka nimuongelee huyu Gwede kafunguka.
Mbona unachanganya mafaili?
Sasa hivi ni mwendo usinichafue men. Yaani Gwede anamuua mtu kesho. Huyu Mwarabu atatuambia kama nilivyokuambia, atatuambia barabara mbili.
Sasa umesema goli moja, mara unasema Joseph Gede, hapo hapo unatuambia Pacome. Mbona ueleweki?
Nimesema FA juzi kampiga mtu goli hizi mbili. Kesho ni goli nili moja, Mwarabu anarudi kwao analia. Hii ndio Yanga dada. Hii ndio nani? Hii ndio Yanga tunaoitaka sisi. Watu watofautishe kwa nini M imeangalia chini, W imeangalia juu. Watu wajue.
Tofauti hapo ni upi?
Wewe mtoto wewe kamtafute Madeba akutafasirie.
Na W.
Alafu kingine watu wajue.
Nataka unitafsirie wewe Baba Labiaty.
Subiri nitakutafasiria. Dunia ni duara. Kichwa cha mwanadamu ni duara. Alafu na mpira ni duara, alafu goli za mapembe manne. Unajua manake?
Maana yake ni nini?
Wewe bado mtoto wa 90, sisi tumezaliwa 80.
Leo umekuja na mpya sana Baba Labiaty, nimeipenda. Hebu nipe somo nijifunze kupitia wewe.
W imeangalia juu, M imeangalia chini.
Sababu gani hapo sababu?
Yaani timu Yanga ni W iko hivi. Vitimu vingine vilivyobaki ni M.
Ndio M imeangalia chini.
Yaani vinamishwa tu, hamna chochote. Alafu dunia ni duara. Kichwa cha mwanadamu ni duara. Alafu subiri basi dada, dunia inazunguka, mpira unazunguka na kichwa cha mwanadamu kinazunguka kutafuta hela.
Mbona wengine hawana duara?
Kamtafute Madebe atakuelewesha maana yake ni nini. Na ule msemo kanipa Madebe.
Upa wewe huo msemo.
Na mimi najua maana yake.
Mbona kuna vichwa vingine sio duara?
Kila mwanadamu, kuna mwanadamu ambaye ana shingo. Ukikikata kichwa cha mwanadamu ukakiviringisha.
Shingo hilo jambo lingine, lakini kichwa sasa cha duara au kuna wengine vichwa vyao hata sio duara.
Sawa, sasa nachotaka nikiseme, wana Yanga, kama una hela zako weka mfukoni kwa ajili ya kesho. Kesho kutwa sasa. Yani sare yako yote unaoitaka yoyote inamwambia
Pale Samuel nilikutetea, mara hii sikutetei.
dada.
Ahidi ndugu yangu, mimi sikutetei. Jamani, mara hii simtetei. Alizungumza pale, oh Simba isiposhinda sijui nifanywe nini na nini, walimfuata pale Samuel. Simba na JKT Tanzania, nikamwombea msamaha. Leo anaahidi kitu kingine hapa, mimi sipo.
Nainua mkono. Nainua mkono.
Ahidi peke yako baba.
Narudia tena.
Wile alikuwepo shahidi, ahidi peke yako.
Subiri, William ndio alikuwepo, William. Narudia tena. Simba sipo suluhu na Aseki leo. Na mimi Yanga nisipomfunga mtu goli kesho goli moja, utabeti usipokoswa hela. Naomba washabiki wa Simba wataponiona sasa William popote wanunue viwembe, haya masikio wayakate. Tena wanipe nile. Na serikali ikiona nakatwa masikio isiingilie. Kama nitaongea yasipotokea.
We kiboko umejipanga
Mimi najiamini na nainua mkono. Mimi sitaki kuongea mambo napata wapi. Mimi nalala naoteshwa na Mungu.
au umeoteshwa hivyo?
Watu tunakaa tunaandika maombi 12 Simba afungwe, alafu
Wewe unaiombea Simba ifungwe. Sasa mbona umesema ina suluhu?
yani namaanisha nyuma huko waga tunakaa.
Ah, zamani. Kwa sasa hivi umeacha habari hizo.
Watu tunaenda sehemu kao huko tunaomba maombi 12 afungwe. Wewe unafikiri mpaka niongee nimeenda wapi kuomba maombi 12?
Kibegi kina nini hicho?
Humu kwenye begi humu nimetoka ku dada Jeni. Kuna vitu vingine ulisuku kuviona humu.
Ah, usije ukanikimbiza.
Watu tunapaa. Hii ndio Yanga.
Mapya.
Kuna vitabu vya Mungu.
Kwa saa ngapi Benjamin Mkapa unaenda kesho?
Mimi saa 2 asubuhi watanikuta pale kwa ajili ya kushangilia da Yanga Afrika. Saa 4 kaeni kwenye vibanda wana Yanga kutazameni nini? Goli. Ila la mwisho kabisa, washabiki wa Simba wote duniani, nunueni vitambaa vidogo vidogo mapema vya 500 500.
Vya nini?
Saa 6 usiku wafute machozi. Leo mechi ni suluhu.
Sasa unalia vipi wakati mechi suluhu umesema? Si alama moja inawalizaje?
Sasa kwa Simba itakuwa ni machozi kwa kuwa Simba ameenda na matokeo, kwa kuwa anachojimaanisha Simba wamesikia Aseki kauza kwamba wale waliokuja kutoka nao suluhu hapa wameuzwa, kwamba nje ndani suluhu Simba Aseki kashauza wachezaji, tunaenda kujisevia. Mechi ni suluhu.
Ah, kina Sankara Karamoko wale hawapo.
Wote wameuzwa. Ndio maana nikaweka mechi suluhu, lakini angekuwepo yale magwiji Simba angechezea 5. Lakini kwa kuwa wameuzwa uzwa, mechi ni pacha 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 pacha.
Fungwa tano.
Baraka Mpenja utanitafuta kama sio mimi, na nainua ni mkono. Simba na suluhu, Yanga goli moja. Masikio yangu ya katu na wana Simba na serikali isingilie.
Umejipanga sana. Mimi nakuachia mwenyewe balaa lako hilo.
Niachie mimi barana, najua haiwezi kutokea. Hivi wewe dada Jeni, wewe sasa hivi una futi 5. Unaweza ukawa futi 1.
Kumbe nina futi 5 mimi eh?
Wewe ni futi 5.
Ukiniangalia.
Mimi si nimesoma. Mimi ni Muhaya nimesoma. Kwa hiyo una futi 5, unaweza ukawa futi, unaweza ukawa una futi 3 sasa hivi ghafla.
Kwa mimi na uhakika leo Simba na suluhu, Yanga goli moja.
Ngumu sasa.
Wanaobeti nataka matilioni mabilioni. Nisikilizani mimi. Beti pesa utafute mani, ukinisikiliza mimi unakuwa bosi.
Wewe una beti?
Mimi nishaweka mkeka, sinajiamini.
Sawa, wacha tuone dakika 90 za mchezo ndizo ambazo zitaamua. Umemsikia Baba Labiaty anakuambia weka mkeka wazee wa kubeti. Anasema kwamba Simba suluhu, lakini kwa upande wa Yanga Sports Club dhidi ya CR Belouizdad ambao ni kesho katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1 jioni, na kuambia kwamba Yanga atafunga goli moja, kama ni Pacome ama Joseph Gede, hiyo haifahamiki. Unachotakiwa kufanya leo saa 4 usiku, kaa zako kwenye TV, kama ni kibanda umiza, kama uko uwanjani uweze kutizama Simba Sports Club akimenyana na ASEC Mimosas, mchezo wa ligi mabingwa Afrika hatua ya makundi kule nchini Ivory Coast. Lakini kwa upande wa wananchi, Yanga Sports Club ni kesho dimba la Benjamin Mkapa. Jina langu ni Jenny Kishai, aliye nyuma ya kamera ni Justin Kasimba. Mpenja TV, kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na New Tech Furnitures. Hawa ni wauzaji wa furniture za majumbani na maofisini kutoka Uturuki kuja hapa nchini Tanzania. Wanapatikana Mbezi Beach mkabala na hospitali ya Masana. Mpenja Barber Shop, saluni bora kupa muonekano bomba na wa kipekee. Kama unataka kesho sasa utokee ile Pacome Day na mpaka sasa hivi bado hujaweka bleach kwenye kichwa chako, basi usisite kuwaona Mpenja Barber Shop. Ukifika pale utapata bleach lile kama la Pacome na utang'aa zaidi. Ukiingia pale Benjamin Mkapa kila mtu atasema yes, Pacome mtupu.